Ambapo chama cha ACT Wazalendo nchini humo kimezindua rasmi ilani yake ya uchaguzi mkuu huku kikifanya mkutano wake mkubwa wa hadhara jijini Dar es Salaam na kuleta pamoja viongozi wake wote wakiwemo baadhi ya wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi ujao. George Njogopa na mengi zaidi kutoka Dar es Salaam.
Chama hicho ambacho kimesimamisha ugombea wake wa ubunge kuanzia visiwani Zanzibar mpaka bara kimeainisha vipaumbele vyake saba vinavyomulika maeneo ya ukuzaji uchumi, maendeleo ya raia mmoja mmoja hadi katika maeneo ya miundombinu. Maeneo mengine ambayo chama hicho kimetamba kuyatekeleza kutokana na matumaini yake kupata wingi mkubwa wa idadi ya bunge na madiwani ni pamoja na kujenga uchumi wa watu utakaowezesha kuzalisha ajira zipatazo milioni 12. Akiainisha vipaumbele vya ilani hiyo mbele ya waandishi wa habari pamoja na baadhi ya wagombea wake, mmoja wa viongozi wa chama hicho Emmanuel Mvula amesema katika utekelezaji wa ajenda ya ukuzaji uchumi, chama hicho kimelenga kuanzisha masoko ya kimkakati yatakayofanya kazi kwa saa 24.
Masoko haya yatakuwa katika mitaa. Kuna mitaa itakayofungwa kwa masaa 12, kuna mitaa itakayofungwa kwa masaa 24 na kunakuwa na masoko ya mwisho wa mwezi ili kina mama na wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kufanya kazi. Kwa upande wa wafanyakazi, tutapunguza PAYE ili kuweza kuwaongezea wafanyakazi kipato, kipato chao kiweze kumudu maisha yao.
Ama amesema masuala ya kusimamia haki na usalama wa raia, kulinda na kusimamia ardhi pamoja na kutetea muungano ni maeneo mengine ambayo yamezingatiwa katika ilani hiyo ambayo inazinduliwa katika wakati ambako vumbi la kampeni likianza kuingia katika mwezi wa pili.
Tutarasimisha matumizi ya lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kufundishia na kujifunzia kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka chuo kikuu.
Chama hicho kimesema safu yake wagombea kuanzia ngazi za madiwani, ubunge mpaka urais ndio watakaosukuma mbele ajenda ilani hiyo, na kwa mujibu wa kiongozi wa chama hicho Dorothy Semu, wagombea hao ni wapambanaji walioiva.
Tuna wapambanaji bora ambao wanakwenda kuinadi ilani hii kwa kujiamini, na pale watakaposhinda watakwenda kuitekeleza.
Viongozi mbalimbali wa chama hicho wakiwemo baadhi ya wagombea ubunge na udiwani jioni ya leo walikuwa katika maeneo ya Segerea, walikuwa Karautepe kuinadi ilani hiyo. Katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu amesema licha ya kukabiliwa na mitihani mbalimbali wakati huu ikiwemo mgombea wake urais pamoja na mgombea mwenza kuenguliwa na mamlaka zinazosimamia uchaguzi, chama hicho bado hakijaondoka katika reli yake.
Msimamo wetu ni ule ambao vijana wanasema haijaisha mpaka iishe, ndio msimamo wa ACT Wazalendo.
Wakati hao akiendelea, shauri lililoletwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma na mgombea urais wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina anayepinga kuenguliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC limeanza kusikilizwa leo. Mpaka wakati taarifa hii ikiandaliwa, shauri hilo lilikuwa bado likiendelea. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Mapingamizi au yale ya mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Chadema Tundu Lissu, ambapo mbali na mambo mengine alitaka achiliwe huru kwa kile mahakama ilichokisema mapingamizi yote hayana msingi. Nikukumbushe tu pamoja na mfuatiliaji wetu, mbali na mambo mengine Lissu aliomba kesi yake iendelee kurushwa live ama mubashara kama ulivyosema, na kama unavyofahamu mahakama ilikataa hilo ombi kwa sababu tangu mwanzoni, kwa sababu ya kile ilichokisema kwamba kuwalinda mashahidi wa jamhuri.
Mubashara.
Lakini kwenye hilo pia Tundu Lissu akasema kwamba ataleta mashahidi wake 15 wakiwemo wanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi na Martha Karua ambao utakumbuka waliondolewa Tanzania wakati wa mwanzoni kabisa wa kesi hiyo.
Mambo ni mengi na tumeambiwa kwamba kesi hii imesogezwa mbele mpaka Oktoba 6 bila shaka, kwa hiyo tutaendelea kufuatilia.
Ehe, sasa kwenye mtandaoni hili ndio lililovuma zaidi kwa huko nchini Tanzania. Kuna huyu anaitwa Avis de France anasema akianza na emoji ya kucheka Mwiru amesema Lissu alimradi tu amkoseshe usingizi Rais Samia pamoja na jopo lake. Sasa sijui alikuwa ana maana gani kwa namna ambavyo amekuwa akifanya mabishano ya kisheria kule mahakamani.
Ni maoni yake, maoni yake.
Lakini kuna huyu anaitwa Tanzania One anasema tumeichoka hii kesi, hapa utakuta kuna mchezo fulani mchafu unaendelea. Lakini huyu alijibiwa na watu wengi sana kwenye hili. Kuna huyu anaitwa Amani ya Tanzania akamwambia kwamba baada ya uchaguzi tu utaona namna kesi inavyonyoka.
Kwa hiyo wanahisi kwamba inasogezwa mbele kidogo mpaka uchaguzi ukamilike, sio?
Kwa maoni yao na kwa mtazamo wao, namna ambavyo inaende lipo.
Kwa maoni yao. Aha. Kuna lipo lingine la mwisho mwisho tu. Tuelekee huko nchini Marekani. Hapo jana huko Arizona nchini Marekani, makumi ya maelfu ya watu walihudhuria ibada ya kumbukumbu ya mwanaharakati wa kihafidhina aliyeuawa Charlie Kirk. Na katika hotuba iliyojawa na hisia kali, mjane wake Erika alimsamehe mwanamume mwenye miaka 22 aliyeshtakiwa kwa kumuua mumewe. Lakini kifo cha Charlie Kirk kimeibua mambo mengi ndani ya Marekani, ikiwemo mpasuko mkubwa wa kiitikadi. Nimezungumza na Mubelwa Bandio, mwandishi wa habari na aliyoko nchini Marekani, na kwanza nimemuuliza mtazamo wake juu ya tofauti zinazoendelea kujitokeza huko Marekani, hasa baada ya kifo cha mwanaharakati huyo.
So, Charlie Kirk kwanza sasa hivi anakuja kutambulika na wengi wanaweza kumfahamu sasa kama mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni kama ilivyo kwa Donald Trump, ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa divisive, yani alikuwa kauli zake ziligawa sana nchi, unajua, kulingana na kile alichokuwa akiamini, lakini na kile ambacho alikuwa anawaaminisha watu kuliko wanavyoamini. Kwa mfano, alikuwa ni baadhi ya watu wanaamini kwamba alikuwa ni mmoja kati ya Wakristo safi kabisa, licha ya kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kwamba watu walitakiwa wafukuzwe kwa sababu tu ya kauli zao ambazo ziko tofauti. Watu walikuwa wanafikiri kwamba alikuwa ni mtu ambaye anapigania haki ya mazungumzo, lakini wakati huo wale ambao walikuwa wakipingana naye hasa katika hoja alikuwa akisema kwamba wafukuzwe ndani ya nchi. Kwa hiyo ni mtu ambaye na bahati mbaya sana ni kwamba namna alivyoondoka ndio imeleta shida zaidi. Mwaka jana aliandika kwenye mtandao wa X akisema kwamba hakuna kauli za chuki, alisema kwamba hate speech cannot exist legally in America. Hakuna kauli za chuki, kuna kauli mbaya, kuna kauli za ovyo, kauli za kishetani, lakini zote zinalindwa na marekebisho ya kwanza ya katiba. Kwa hiyo alikuwa akipinga, akisimamia sana swala zima la kauli, licha ya kwamba alikuwa anataka ambao wanampinga afukuzwe, lakini alikuwa anazingatia sana swala zima la matumizi ya bunduki, na bahati mbaya akauawa baada ya kuwa ametetea sera yake hiyo. Kwa hiyo hii imesababisha watu wengi sasa ambao wanamtetea kulingana na sehemu yake ya imani wazidi kusema kwamba hakuwa akipinga kauli, licha ya kwamba mtandao siku hizi kila kitu kiko pale. Kwa hiyo imetokea mgawanyiko mkubwa sana wa wale ambao wanaamini kwamba wapo wengi ambao asilimia kubwa watu hawakubaliani na namna alivyokufa, lakini hawataki kumfanya aonekane alikuwa mtakatifu na hakuwa na kauli za kigawanishi, ili hali zipo na tunaendelea kuzisoma na kuzisikiliza.
Kwanza wapo wanaosema kwamba Rais Trump wa Marekani anapaswa yeye kuwa kiungo muhimu katika kuunganisha watu wa Marekani wenye itikadi kali kama hizo wanavyozungumzia, lakini kwa jinsi inavyoonekana ni kama yeye ndio anachochea zaidi tofauti hizo. Una maoni gani kwenye swala kama hilo?
Mara zote ambazo tumezungumza kuhusiana na Rais Trump, kama kuna kitu amefanya ni kuleta kuwalazimisha watu kujua elimu ya uraia nchini Marekani. Trump hajawahi kuwa kiunganishi kwa namna yoyote ile. Trump kuna sehemu ambayo aligundua kuna watu tangu mwaka 2015 wakati anaingia kwenye hizi mbio, alikwenda kugusa jamii ambayo ilikuwa inahisi kwamba imeachwa na wanasiasa wa kawaida. Hajawahi kuwa katikati pale. Trump amekuwa ni mtu ambaye kwa kauli zake amekuwa akichochea kile kitu ambacho kinaitwa base, watu ambao wanamuunga mkono mara zote, na baadhi ya watu wakaanza kujihisi wao ni daraja la kwanza na watu wenye haki zaidi nchini Marekani. Na ndio maana unaweza ukaona kauli ambazo tunazipata hata sisi kazini, hata kwa mtu ambaye unamuongoza, unaona kabisa kwamba anajaribu kukueleza kitu asichotaka kukitamka, lakini amekuwa mgawanyishi mkubwa, na hii haishangazi kwa sababu huyo ndiye aliyepo hivi sasa.
Kwa majibu kama hayo unayosema kuhusiana na Trump na sakata zima hili la Charlie, hii inaashiria nini? Mwelekeo wake ni upi sasa kwa matukio kama haya?
Wizara ya ulinzi nchini Marekani ilisema kwamba maafisa wote, yoyote yule ambaye atasema chochote kibaya kuhusiana na Charlie Kirk anaweza akapata shida. Kwa unaweza ukaona kwamba sasa hivi hatuko katika nchi ambayo katiba inakuwa ni sehemu kubwa, bali ni kile ambacho kinatokea katika muhimili mkuu wa serikali, muhimili mmojawapo wa serikali. Kwa bahati mbaya sana tunarudi pale ulipozungumzia kwamba Trump alitakiwa awe kiunganishi, lakini kwa sababu yeye si kiunganishi na anaonekana kuongoza mihimili mingine iliyosalia, ndipo ambapo tunapata shida. Ndio maana ungeona kwamba hata juma hili kulikuwa kuna karibu ugomvi ndani ya bunge wanapotaka kulazimisha watu wamwenzi Charlie Kirk, wakati kuna watu wanaosema kwamba hatuwezi kumwenzi mtu ambaye alikuwa analeta ugawanyishi katika nchi ambayo tunajaribu kuiunganisha.
Kwa hiyo ni sawa kusema kwamba uhuru wa kujieleza nchini Marekani upo katika hali mbaya kimsingi.
Uhuru wa kueleza nchini Marekani upo katika katiba. Serikali iliyopo Marekani haionekani kufuatilia zaidi swala zima la katiba. Kwa hiyo ukizungumzia hilo nitasema haupo, kwa sababu sasa hivi kuna watu ambao wameambiwa kwamba wanaweza wakaondolewa ndani ya nchi kwa sababu tu wametumia haki yao.
Nam ni Mubelwa Bandio, mwandishi wa habari na aliyeko nchini Marekani nilipozungumza naye. Na tugeukie ripoti nyingine. Kura zinahesabiwa nchini Guinea katika zoezi linalonuia kuandaa rasimu ya katiba mpya itakayomwezesha kiongozi wa kijeshi kuwania urais. Kura hiyo ya maoni ni hatua muhimu ya kuiondoa Guinea kwenye utawala wa kijeshi na kukumbatia ule wa kiraia. Mitazamo inatofautiana, wakosoaji wanasema ni unyakuzi wa madaraka na wengine wanadai kuwa ni njia ya kumpa Jenerali Mamady Doumbouya nafasi ya kuhalalisha utawala wake baada ya kuiteka nchi hiyo miaka 4 iliyopita. Upande wa Upinzani haujawakilishwa. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi.
Wiki kadhaa kabla ya zoezi hilo, vyama vitatu vikuu vya upinzani vililazimishwa kusitisha operesheni zao, kitendo kilichowanyima nafasi ya kupanga mihadhara na kuwahutubia wananchi. Utawala huo wa kijeshi uliwanyamazisha wakosoaji na mwaka uliopita ulivivunja vyama 50 vya upinzani kwa madai kwamba unasafisha jukwaa la kisiasa. Kura hiyo ya maoni sharti ipate ridhaa ya asilimia 50 ndipo mchakato wa kuibadili katiba utakapoanza kufanyiwa kazi. Takwimu zinaashiria kuwa Guinea ina jumla ya wapiga kura milioni 6.7 waliosajiliwa na baadhi ya vituo vilifungwa kuchelewa ili kuwapa nafasi wapiga kura zaidi kushiriki. Kura hiyo ya maoni iliandaliwa na tume mpya ya uchaguzi ambayo viongozi wake wawili waliteuliwa na Mamady Doumbouya. Uchaguzi mkuu unatazamiwa kufanyika baadaye mwezi wa Disemba. Kiongozi huyo wa kijeshi Mamady Doumbouya aliiteka nchi mwaka 2021 baada ya Rais Alpha Conde kufurushwa madarakani na ameahidi kuiongoza Guinea katika mkondo wa sawa. Thieno Saidu Diallo ni mkazi wa Conakry na anaunga mkono kura ya maoni.
Mimi ni kijana, ningependa kuona vijana wakituongoza. Naamini hilo ni jambo zuri. Jenerali Mamady Doumbouya ambaye ndiye rais wa sasa wa Guinea, nampenda. Hotuba yake ya kwanza niliipenda, hasa alichowaeleza raia wa Guinea.
Ijapokuwa nchi hiyo ina utajiri mkubwa wa mali asili, zaidi ya nusu ya wakazi wa Guinea ambao ni milioni 15 wanakabiliana na umaskini wa kupindukia na uhaba wa chakula, kwa mujibu wa mpango wa Umoja Mataifa wa chakula WFP. Ibrahima Sori Diallo ni mchuuzi wa nguo mjini Conakry na anahisi mambo yanakwenda mrama.
Hii katiba mpya wanachokifanya sio kizuri. Walisema wataheshimu sheria za Guinea lakini wamezikiuka. Hii ndiyo sababu sikupiga kura.